Najua umenisikia na umenielewa kipenzi. Ni muda wa sisi kukifanyia kazi kila ambacho wazazi wangu walikiacha. Najua hata huko wao watakuwa na furaha kubwa sana.
Hivi nimekusikia vizuri au?
Najua umenisikia na umenielewa kipenzi.
Da, sijui niseme nini, lakini nahisi hii haiko sawa. Mdori, samahani sana kwa kusema haya, lakini nahitaji sana kujituma kwenye kazi kwa hali yoyote ile, ivuje jasho, ivuje damu. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na mali zetu wenyewe.
Mume wangu, naelewa unachokimaanisha, lakini pia nataka wewe unielewe mimi. Haya ni maisha yetu, kwa hiyo ni lazima tuyapambanie. Wewe umekubali kuwa mume na baba wa watoto wetu, kwa hiyo ni lazima ukubali kuzilinda mali za wazazi wangu ambao pia ni wazazi wako wewe. Na pia kitu kingine, kwa mimi ninavyoona, huu ndo muda sahihi wa wewe kuwaonyesha wazazi wangu kwamba wewe ni mtu sahihi kwenye maisha yangu. Ni muda wa wewe kulinda kila ambacho wazazi wangu wamekitengeneza kwa muda mrefu.
Mdori, naweza nikasema hii ndio maana halisi ya kulala maskini na kuamka tajiri. Labda mimi nikuahidi kitu kimoja Mdori, nitajitahidi kulinda kila mali zako na kuzikuza kwa upana zaidi, ili wewe niendelee kuiona tabasamu yako na imani yako uliotengeneza juu yangu.
Point of correction. Sio mali zangu mimi, ni mali zetu mimi na wewe.
Mungu, Mungu, unipe nini mie?
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Baba wa familia, wanaume tumeumbwa mateso, mateso.
Na utahangaika sana tu, nakwambia.
Oh, kipenzi cha moyo wangu.
Eti kipenzi cha moyo wangu, si ndio? Hivi Lufa, wewe ni mwanaume wa aina gani unaoishi kwenye uongo kiasi hicho? Kwanza achana na hayo yote Lufa. Kwa nini unapenda kunikwepa? Yaani kila utakapoiona hii sura yangu, kazi yako ni kunikwepa tu, sio kwenye simu wala sio live.
Kwani unaongelea kuhusu nini mpenzi wangu? Sasa kitu ambacho hujui ni kwamba hapo unavyoniona ndio kwanza nimerudi toka kijijini na usiku. Na ukiangalia siku mbili tatu mwenyewe simuona mtandao kwa wamezingua. Wamezima network sehemu zote. Shahidi wewe mwenyewe unajua.
Inatosha sasa Lufa.
Najua kila kitu kuwa wewe haukuwa kijijini kwenu Rufa. Na isitoshe wewe hauna wazazi. Ulilelewa katika kituo cha watoto yatima tu.
Kwani nani amekupa hizo taarifa za uongo kiasi hicho?
Umeshtuka eh? Hizo taarifa amenipa Mama Maureen, mama mzazi wa mtoto wako unayempenda sana kuliko mimi. Hivi Rufa, nia yako ilikuwa ni nini kwenye maisha yangu? Ulikuwa una nia kunigeuza geuza kama chapati, si ndio? Ulikuwa unataka unichezee chezee kisha uniache? Labda sio mimi kizibo.
Kama umeshajua ukweli wote, mimi sina haja ya kuficha. Sawa. Nikuchane tu nikuweke wazi, yani mimi. Yaani nyeupe nyeupe, au sio? Yaani mimi kiuhalisia mimi kuwa na wewe ilikuwa ni tamaa zangu tu. Sometimes najua sio wanaume. Chupa kimejaa nikaona isiwe kesi. Alafu yule mwanangu nisa anazingua nikamwambia nitamuonesha. Sasa si ndo kumuonesha ni wewe. Alafu kingine sikia. Mimi unavyoniona hapa. Wewe niangalie mimi naanza kuwa na wewe.
Shemeji la dunia linataka kufanya mambo yake kwa sasa. Lakini hii ni hatua kubwa sana kwangu. Na sio kwangu tu, hata nyie pia.
Yaani ukisikia mkombozi basi ndo huyu kudadadeki. Unajua mpaka sasa hivi siamini kama ndo tunaenda kutoboa baada ya kuhangaika sana kwa muda mrefu.
Hapa tunazungumza tu, lakini twende mbele turudi nyuma. Umaarufu kumsaulisha mtu alipotoka. Patro, usije ukatusahau ujue.
Kweli mwanangu, usije ukatusahau. Maana tunajua mtu akitoboa tu anasahau alipotoka. Kwa hiyo chonde chonde ndugu yangu, usije ukatusahau kaka.
Naelewa sana. Wasiwasi ni lazima ndugu zangu. Kitu tunachoomba kwa sasa ni hekima na busara juu ya hiki kitu ambacho tunakwenda kupiga hatua kwa sasa. Mimi naamini kila ninapotia mguu wangu, nyie mpo nyuma yangu rafiki zangu. Kwa hiyo niombeeni tu mafanikio mema.
Oya, acha maneno, weka mziki. Tupe vitu Patro.
Okay. Msiba usikie kwa jirani, hata matanga huwe ajui. Niloyabeba moyoni, nikimpa yeye halijui. Subira lisubiri siku na mimi nije nifurahi, ila wapi sijui ni nani alempata, amembadilisha sana. Wenye pesa ndo anajua hapa kumshikia mi, ningemuweza wapi? Mfama jina tapatapa, amebadilika sana. Nipumzishe roho yangu. Lo, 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 nipumzishe roho yangu. La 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 la, nipumzishe roho yangu. Mama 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 wewe.
Nipumzishe roho yangu.
Oya wanangu, tunatoboa ujue.
Uhakika kaka.
Unathubutu kunipiga mimi? Hebu rudia uone.
Na nitakuongezea kama ukiendelea kuongea hayo maneno yako ya kipuuzi. Sijawahi kuona mwanaume mshenzi kama wewe.
Jaribu kama unaweza. Hivi unanichukuliaje mimi? Sikia wewe. Mimi sio boya lako ulikuwa unaliendesha na kunipandishia sauti kama hivi. Hata sikia. Takuja nikuzabe wewe. Mpaka kila utakaye kuwa unamuona unamkimbia. Hebu kwanza potea hapo.
Lufa, usinifanyie hivi. Haya yote yaliyotokea ni bahati mbaya tu. Naomba unisamehe.
Hivi umesikia nilichokwambia? Sepa.
Lufa, nina mtoto wako.
Una mtoto wangu? Mtoto wangu. Sangekuwa kwangu. Mbona uko kwako? Sikia wewe. Epo hapa usinipe kesi. Sepa bana.
Hizi nguo zilikuwa zinataka kunitoa roho jamani. Yaani asante sana ulivyonisaidia.
Mke wangu bana. Hivyo waga uishi utani eh?
Kinachokuchekesha kitu gani sasa hapo?
Yaani vile unavyolalamika utadhani umetoka kufua nguo za ukoo vile. Hasa kwa mfano ndo ungefua na za kwangu vile ingekuwaje? Mimi nahisi sasa hivi ningekuwa nakupeleka Muhimbili.
Amna bwana. Nguo unajua zilikuwa nyingi sana eh? Halafu isitoshe ni mwezi mzima umekaa bila kufua. Ila asante sana kwa kunisaidia kufua mpenzi wangu. Maana bila kufanya hivyo mpaka sasa hivi hapa ningekuwa nafua tu.
Unapenda kudeka wewe? Ila asante kushukuru my dear. Ehe. Malipo yangu saa ngapi?
Ha? Malipo ya nini?
Usijifanye uelewi bana. Tena nipe hata sasa hivi. Maana nimekumiss kweli.
Unawazimu wewe? Yaani kwa hivi nilivyochoka unataka kuniua au? Hebu nipishe huko.
Ah, oh my God. Umekalia nguo ushaharibu sasa na wewe.
Utapanga tena na. Sasa hivi ni muda wa
Muda wa nini? We. Unasema kweli au? Yaani wewe sasa hivi au unamaanisha nini? Kwa hiyo tuende ndani kitandani.
Leo ni kwanza. Ni muda wa kupika huu.
Nilijua lamba tamu. Hai. Ah, ila mke nimepata. Mashallah.
Da wanangu, naiona nchi hiyo, yani soon kila kitu mteremko.
Kumbe mwanangu unaona kama mimi tu walai. Yaani hapa nishaona mbali.
Unajua kama utani hivi baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, naona kabisa milango imeshafunguka.
Ila nyie bwana, shughuli ya bosi sio ya kwetu.
Vipi shemeji? Bado simu yake ipokelewi?
Mimi nachanganyikiwa shemeji yangu, nina wasiwasi sana. Hii sio kawaida yake, naogopa mno.
Jamani vipi? Ina maana mpaka sasa hivi simu yake haipokelewi?
Ndiyo, mi mwenyewe nimejaribu kumpigia simu, lakini simu yake haipokelewi.
Lakini aliniambia kwamba anapita kwa Sonara hapa. We nawe kaza, hii ni surprise, hajui kitu. Sikujua kabisa ndugu yangu, lakini hajaelewa kitu.
Shem, amepokea. Unasemaje?
Halo? Bro, uko wapi?
Mimi ni msamaria mwema tu hapa mitaa ya Mlimani. Huyu mwenye simu ni mteja wangu, alikuja kuchukua pete hapa, lakini wakati anatoka, kwa bahati mbaya amepata ajali ya gari. Sijajua nyinyi mko wapi, lakini kwa sasa tumefikisha hospitali ya Miko na hali yake sio nzuri kabisa. Please, naomba mfike kwa wakati.
Sasa.
Pole na uchovu. Ah, unaonekana umechoka sana eh?
Wewe inakuhusu nini kwani?
Ah, kwani vita jamani babangu? Ni vile tu najali kuhusu wewe mume wangu.
Hebu nitolee ukichaa wako hapa. Umetumwa au?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie, ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.